Ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Angela Kairuki amekerwa na hali ya asilimia 55.2 ya wanafunzi waliotakiwa kujiunga na kidato cha kwanza mkoani Tanga kutoripoti shule. Mheshimiwa Kairuki ametoa kauli hiyo mkoani Tanga tarehe 16 Januari 2023 wakati akizungumza na maafisa elimu kata, wakuu wa shule za sekondari, walimu wakuu wa shule za msingi na viongozi wa elimu ngazi ya halmashauri kwenye kikao kazi cha uboreshaji wa usimamizi wa elimu msingi na sekondari katika shule ya sekondari Tanga Ufundi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika uandikishwaji nilikuwa nasikiliza hapa takwimu, bado kuna changamoto. Ukiangalia katika uandikishwaji wa elimu ya awali mpaka sasa hivi, na tumeelezana vizuri, tuliweka ukomo mpaka tarehe 31 Desemba. Lakini utaangalia kwa elimu awali uandikishwaji kwa mkoa wa Tanga ni asilimia 82. Lakini nilitamani nisikie kwa upande wa watu wenye mahitaji maalum au watoto wetu ni asilimia ngapi, ili nao tusiweze kuwaacha nyuma. Kwa upande wa uandikishwaji wa darasa la kwanza mmefikia asilimia 87.7. Lakini changamoto inakuja katika kuripoti wanafunzi kidato cha kwanza. Bado mpaka tarehe 13 Januari watoto zaidi ya 27,867 kwa mkoa wa Tanga bado hawajaripoti kidato cha kwanza. Wameripoti asilimia 44 peke yake nukta nane. Kwa ni lazima kila mmoja akae hapa tuangalie, na nilikuwa namsikiliza sana mdhibiti ubora Pangani yule kule kushoto mwenye miwani. Na ukiangalia Pangani katika hilo mmekuwa wa mwisho. Tutafute namna, kila namna kadri inavyowezekana, takwimu hizi zibadilike ndani ya muda mfupi sana. Isifike mwisho wa mwezi huu alafu tunakuja kuona kiwango hichi cha watoto 27,867 bado hawajaripoti kidato cha kwanza. Haiwezekani tumeketi zaidi ya siku 16 na tupo na tuna watoto zaidi ya 27,867 hawajaingia mashuleni. Kila mmoja arudi ajitafakari kwa vitendo, tuketi tufanye tathmini sahihi ya kufuatilia mtoto mmoja baada ya mwingine. Na bahati nzuri sana wengi waliopatikana hapo wanatoka mkoa huu huu, wengi wanatoka katika zile zile catchment area zetu. Sasa shida ni nini? Tunawaratibu kata, tunaratibu wilaya. Rudi katika orodha waliochaguliwa, tuangalie nani yuko wapi na kwa nini hajafika. Ukiangalia katika swala la uandikishwaji, unaiona wilaya ya Lushoto kwa elimu ya awali wako chini, unaiona Pangani wana asilimia 48, unaiona Korogwe DC asilimia 67. Ni lazima tuweze kubadilika katika takwimu hizi. Lakini ni vyema nikawasomea katika kuripoti huko katika ile idadi ya 27,000 Kilindi, katika wale wanaochangia katika hawa watoto 27,000 ambao hawajaripoti, Kilindi wameripoti asilimia 11 tu. Sawa hiyo jamani, asilimia 11. Na tulikuwa tunasikia hapa wanasema tunasemwa sana, tunasongwa, tunasononeshwa, tunadhihakiwa na upatikanaji wa ile posho ya madaraka na mengine. Hivi kwenye hilo kwa nini watu wasikudhihaki nayo? Na pale wala hakudhihaki ile pesa, anachoangalia ni kwamba umepewa na uwezeshaji, inawezekana usiwe mkubwa, lakini kwa kutambua nafasi ulionayo. Korogwe TC, Korogwe mji, asilimia 22.78. Na mimi hizi nazitafsiri kwa maeneo mengi, inanisaidia kutafsiri kuanzia wakurugenzi wenyewe tulionao. Inawezekana nyie mkaona mimi naangalia tu elimu hapa, naangalia kuanzia madisi, naangalia pia na wakurugenzi. Shida ni nini?